Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba. H Baba bana anakuambia leo ndo siku ambayo anatoa dukuduku lake, anatoa tamko lake zito sana. Lakini issue kubwa sana ambayo imenileta hapa kusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online ni kuhusiana na hashtag ambayo inaendelea kwa sasa hivi, hashtag 4 ya kwake Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni EP yake, jina la wanadai kwamba ni jina la EP yake 4. Sasa watu wanasema kwamba sio, wanajaribu kwingine kusema kwamba si forever, si forever ni nini, Afrika si nini nini. Watu wanajaribu kuguess majina kwa sababu hatujajua kirefu cha 4 ni nini, ila mhusika mwenyewe ndo anajua, au uongozi wa WCB utakuwa unafahamu kirefu cha 4 ni nini. Sasa H Baba anakuja na taarifa na kusema kwamba anasema kwamba EP ya Diamond Platnumz ambayo haijatoka, yeye kashaisikiliza, maana kashasikilizishwa, amesikilizishwa nyimbo na amesema kwamba EP ni kali, ni kali mno. Huyo ni H Baba. H Baba kwanza kaanza kupost ile hashtag ya 4 na kusema kwamba niliwaambia shauri yenu, niliwaambia shauri yenu, kushindana na aliyekuzidi kila kitu ni kosa kisheria, mtafungwa. Niliwaambia kushindana na mtu aliyekuzidi kisheria ni kosa, mtafungwa. Diamond, tusamee ndugu zako, tumekoma. Kesho nayo ni siku, ila mambo ni baraa sana huyo kijana. Akaenda kusema kwamba akaja kusema kwamba jamani, haya mambo ni hatari. Hii 4 itakuja kuua mtu jamani, mambo ni hatari. Alafu akasema kwamba leo natoa dukuduku langu, nimechoka, ila msisahau EP ya Diamond, nimebahatika kuisikiliza, ni kali kinoma, yani ni kali mno, noma, kaua sana mzee baba. EP ya Diamond ni kali mno, ni kali kinoma, mtake msitake. Tukutane kwenye tamko siku ya leo. Baada ya kusema hivyo, naona wadau wengi wameweza kumshambulia, wanamwambia wewe H Baba, wewe tulia, acha kielele, acha maneno, acha maneno, weka mziki, fanya kazi mzee baba. Wanasema kwamba H Baba, acha unafiki, wewe ni mtu mzima. Wanasema watu wangu wote nawaelewaga mwenyewe, lakini kifupi ni kwamba hapo namtukana H Baba. Wanasema kwamba H Baba, mimi nakuelewa sana mwamba, karibu sana usafini huku kwetu. Hatunaga shughuli ndogo, hii ni EP tu, bado album itakuwaje? Ukiangalia hapo of course kama Diamond EP yake tukaifanyia promotion kubwa hivi, ulikuwa ukipita kwenye peji za Instagram za mashabiki wa Wasafi, familia za Wasafi, tukianzia kina Juma Lokole, Aristote, Sazam, Juma Lokole, nani Mwijaku, watu wengi wengi, sorry Mwijaku hayupo hajaposti. Watu wengi wa Wasafi wameposti taarifa wakimsifia msanii Mondi kwa kile ambacho amekifanya. Mambo ni hatari sana. Wanasema kwamba H Baba, unaboa sehemu mzee baba, tulia, acha kielele. Hata kama ukitoa dukuduku lako usitegemee utapewa mchongo na Mondi hata siku moja. Trust me, hii issue hauiwezi. Na hii issue hauiwezi. Utakaa hivyo hivyo siku zote. Haya bana. Huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba du, I say Mondi ana vitu ambavyo okay, mbona ati ana dawa za kuwaloga watu mpaka kina H Baba amelogeka. Huyu anasema kwamba du, I say kazi ipo jamani. H Baba naye kashaamua kuhamia upande wa pili, kila siku anazungumzia hili swala. Anasema H Baba wewe ni shoga, si unaona mke alimshindwa. Ndio maana mke alikushindwa. Okay. Unasema kwamba huyu Hamisi njaa tu inamsumbua. Unasema haha jamani, H Baba anateseka kila sehemu yupo maskini. Unasema bwana, hawa watu wakatafutie kiki yao kwingine, lakini sio kwa Bigi. Harmonize amemshindwa, ameamua kuja kwa Bigi. Bigi, hatupokei machawa kama hawa sisi, tumeshakataa. Sasa mtoto wa kiume kujipendekeza kwa wanaume wenzake, kitaalamu inaitwaje hii jamani? Mtoto wa kiume kujipendekeza kwa mwanaume mwenzake inaitwaje hii jamani? Pesa. Unajua kama una pesa unaruhusiwa kufanya chochote, ila kio tu ni halali. Kwa sababu naambiwa hata pesa unaoitafuta basi iwe pesa halali, usifanye kitu ambacho ni haramu ukataka kihalalishwe kiwe ni halali.
Kwenda H Baba pia kumshabikia Diamond, kwa sababu kama kumsifia mtu unaweza kupata chochote, sio mbaya. Kumsifia mtu labda unapewa hela, unapewa doo nini fresh, maisha yanaenda, sio mbaya. Mimi hata sishangai, sishtuki, mimi naona tu ni kawaida, hata kama namsifia. Wanasema kama we, mbona kama namuona Kijeba akifurahia hivi. Wanasema kwamba H Baba sasa hivi umesharudi Wasafi rasmi na sisi tunakukaribisha, karibu sana mzee. Wanasema kwa uzuri Konde hajawahi kushindwa kwa watu wenye njaa kama H Baba. Dudubaya wa kumtisha Konde ni Mungu. Mungu mwingine ni kwamba kwa uzuri Konde hajawahi kushindwa na watu wenye njaa kama H Baba Dudubaya. Wa kumtisha Konde Boy ni Mwenyezi Mungu tu, wengine ni vinyesi tu, na tunasubiri kwa hamu utoe tamko lako hilo la kijinga ambalo hata lijulikani tamko linahusu nini. Huyu anasema kwamba Diamond mpe kazi H Baba, bora nikose yeye apate, anapambana sana sasa hivi. Wewe Kisaka Dancer anamwambia kwamba Diamond bora mimi nikose ajira lakini naomba umpatie H Baba, inaonekana mwamba anapambana sana. Jitahidi umpe ajira kwa namna moja au nyingine naye aweze kusaidia familia yake. Mwamba anajitahidi sana kupromote kazi zako sasa hivi. Huyu anasema kwamba du H Baba kwa kweli rasmi usafini. Anasema shida sio yake Mfalme Zumaridi, ni msukuma mwenzie, kwa hiyo vichaa visha. Anasema we mbona kama anamuona Kijeba akifurahia hivi. Wanasema kwamba namuonea wivu cha jamani, huyu anaenjoy maisha. Wanasema njaa kuvumilia, usipovumilia njaa lazima upigwe na kitu kizito kichwani. Kwamba njaa ni kuivumilia, usipoweza kuvumilia itakutesa wewe mwenyewe. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba 84 ni Front of Africa au basi. Hao wanakuja kutengeneza za kwao, inaitwa Front of Africa. Wengine sio kama Forever of Africa si nini. Anasema mbona haeleweki huyu jamaa? Mtoto wa kiume unapenda sana mtelemko. Hivi wa kiume kweli wewe au ni muonekano tu wa kiume lakini wewe ni wa kike? Nasema H Baba wanasema kwamba inabidi tu tutafute jina jipya la H Baba. Siku hizi ameshakuwa H Dangote. Karibu lakini usafini, sisi hatuna shida na wewe. Karibu sana, karibu enjoy maisha, karibu pate burudani. H Baba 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 H Baba. Hizi ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Unagusa maandishi andikwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse pia mara moja. Hapo na comment turn on notification, na sisi tutakupatia taarifa kwa wakati kabisa.